Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo kutokea katika uwanja wa KMC Complex uliopo jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao umemkutanisha mwenyeji ambaye ni KMC Complex dhidi ya Yanga Sports Club. Mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuondoka na alama tatu na kupata ushindi mbele ya Kino Boys ama KMC. Kabla ya kuendelea bali basi, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Yanga wameweza kuupata leo dhidi ya Kino Boys, like video yetu. Fahamu katika kipindi cha kwanza tunashuhudia dakika ya 10 Prince Mpumelelo Dube mwana wa mfalme akipokea krosi safi iliyopigwa na Maxi Nzengeli Mpia akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kuongoza. Lakini kabla ya kwenda mapumziko, Clement Mzize aliweza kuchezewa rafu ndani ya boksi na Stephane Aziz Ki akaweza kuipiga penalti hiyo katika dakika ya 18 na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili, na mpaka half time Young Africans walikuwa kifua mbele kwa mabao 2-0. Katika kipindi cha pili Young Africa wakaendeleza moto ule ule, kwa sababu tunashuhudia dakika ya 49 kupitia kwa Stephane Aziz Ki akaweza kuandika bao lake la pili katika mchezo huo kutokana na makosa ambayo ameweza kufanywa na beki wa klabu ya soka ya KMC. Lakini katika dakika 51 kupitia Remtus Musa mchezaji wa klabu ya soka ya KMC akaweza kuandika bao la kwanza kwa upande wa timu ya KMC. Lakini katika dakika ya 55 Prince Mpumelelo Dube mwana mfalme aliweza kucheza rafu ndani ya boksi, kisha Stephane Aziz Ki ufunguo akaweza kupiga penalti hiyo dakika 56 na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la nne. Kwa hiyo tunaona Stephane Aziz Ki katika mchezo huu MVP wa msimu uliopita ameweza kufanikiwa kuscore hat-trick. Lakini mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC Yanga Africa wamesogea kileleni wakiwa wamecheza mechi 19, wameshinda mechi 16, sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Yanga Africa wana pointi 49 kileleni mwa msimamo ligi kuu ya NBC. Lakini Simba Sports Club ambaye ndiye anamfuata Yanga Africa yupo katika nafasi ya pili akiwa amecheza mechi 18, ameshinda mechi 15, sare ni michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wamefunga mabao 38 na kuruhusu mabao 6 wakiwa na pointi 47 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona Yanga Africa na Simba kwa sasa mbio ya ubingwa imenoga kweli kweli.